Jina yake Atosha tena Joseline, iko na miezi 6 ya kuzaliwa. Nilitoka nikaenda mkazi, nabebaka mizigo, sikwake na kazi yoyote, lakini ukinipa mzigo ndakubebea. Ukiniambia nende kukoropea ndatumika. Ukiniambia nende vide toilette yako ndaivide, kusudi nikomalishe batoto yangu. Lakini bibi yangu nilitoka nikaenda mkazi, na ile siku nikapata makuta jinsi siyapataka. Nilipataka 50,000 francs na par jour kuko saa mnarudianaka 7000 francs, 8000 francs, 5000 francs. Mele siku nikapata 50,000. Na ao nitoka kunyumba, bibi yangu ananilaganisha chakula yenye ndamuletea. Hiyo chakula nikaileta. Apre kuileta nikakutana mulango inafungiwa. Na mie na byenye nilikuwa naleta na pesa zenye nilikuwa nazo na porte-monnaie yangu na chemise nilikuwa navala, mpaka leo hii sijue kwenye ile bitu inakuwaka tangu ile siku. Paske nilipata palpitation na niliamua kutosha sentire na vala kamo niweke kushingo juu ya ile hali. Nikajikutana, kwa nini bibi yangu afunge nyumba aende? Sina tatizo na yeye. Kumbe ni pale benye biko wanapenda banitoshe kudunia, njo baliunga ngiama ya kumfanya yeye atoke kusudi banipate bani maltraite kisi banapenda kesho asikie nilikufa. Paske balikuwa bananipiganisha vita. Juu ya nini utaweza acha banamuke ya kwenu kubushi wende oa baflero? Nkasema chacun a son choix et chacun a son expérience de vie. Ata ukuye uniambia seme hivi ndio taishi. Siku nilizaliwa mtumbo ya mama, Mungu alinifanya gisi ndaishi na kwenye ndatoshaka mwenye tutaikala naye. Ndio maana sina uchaguzi wa kabila ama uchaguzi wa rangi. Make kule ndio kwa Mungu alisema nikamuoa mke wangu, apre pale akakuwa toka akaenda. Lakini jana busiku mimi namaliza omba, mimi natalala. Akaniambia si papa, ndafika Bukavu lundi asubuhi na 8h. Ujikaze wende nichunga ku parking ya mwesanse pale kuma parking za Kamituga. Nikasema Mungu asante kwa kuwa mahitaji ninayo na maombi niliomba nimepata suluhisho. Nashukuru Mungu wa Nabii Z Elia kwa hiyo yote ambayo imefika ndani ya maisha yangu. Asante.
Njoo bebe nimuletaka kukia niona.